Mpendwa mtazamaji, karibu katika Dominika ya 17 ya mwaka A wa Kanisa, na tafakari yetu tutaipata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 3 aya 5 na ile aya ya 7 hadi ya 12. Pia tutaipata tafakari yetu kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 28 hadi ya 30 na Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 52. Tukianza na tafakari katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, tunakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sulemani mfalme, ambaye katika baraka alizozipata duniani Mwenyezi Mungu alimtokea, tena alimtokea mara mbili. Na anapomtokea anamwambia aombe anachotaka, na Mwenyezi Mungu hapo hapo anamwahidi kwamba atampatia. Kati ya watu waliobahatika sana katika Agano la Kale kuweza kuwa na mafanikio makubwa kutokewa na Mwenyezi Mungu alikuwa ni Mfalme Sulemani. Na Mungu anamtokea Mfalme Sulemani wakati akiwa hana historia nzuri katika mazingira aliyokuwa ametoka. Yaani mama yake Sulemani hakuwa ni mwanamke mwema ambaye aliingia katika mahusiano na baba yake Daudi hapo mwanzoni, kwa sababu alisababisha mauaji ya mume wake, naye akaingia katika swala zima la mahusiano na Daudi katika habari ya uzinzi. Watu wakawa wanamtazama Sulemani kama ni mtoto wa uzinzi, hana baraka. Na katika nyakati hizo ambazo anatazama vibaya, ndipo Mwenyezi Mungu akamuinua akaja kuwa mfalme. Tutajifunza kitu kimoja kwamba katika safari yako maisha waweza kuwa na historia ambayo sio nzuri, watu wakakunenea mabaya kwa sababu ya historia yako. Mama yako alifanya hiki na hiki, baba yako alifanya hiki na hiki, lakini Mungu aliyekusababisha mpaka ukazaliwa, ukatungwa tumboni mwa mama yako katika hali hiyo hiyo ambayo watu wameizungumzia, amekulinda mpaka leo, bado ana mpango na wewe. Na ukiona bado u mzima, Mungu ana mpango na wewe. Ndio alikuwa na mpango na Sulemani, anamuinua, anakuja kuwa mfalme. Alafu hajaacha tu hapo, anamtokea. Jifunze kwamba Mwenyezi Mungu anavyokuja kwako haangalii historia yako mbaya. Akitaka jambo lake liweze kusimama kwako, anaweza akakutokea na akaongea na wewe. Cha maana zaidi sasa inategemeana na wewe mwenyewe pia, hiyo nafasi unavyoipata unaipata kwa ajili ya kitu gani? Unaitendea namna gani hiyo nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia? Sulemani anaambiwa na Mwenyezi Mungu, omba chochote kile na mimi nitakutendea. Angekuwa ni mwingine, angeanza kwanza, Mwenyezi Mungu, ninaanza na wale walioninenea mabaya, walionitazama vibaya, naomba unipatie nguvu na silaha kubwa nikawashughulikie, niwamalize wote, alafu wanitambue kabisa kwamba umeniinua. Sulemani hakuwa na moyo kama huo. Alijua maadui zake walivyo, alijua maneno mabaya alikuwa amezungumzia, anakuja kuomba kitu cha tofauti kabisa. Anasema, mimi mtumwa wako umenipatia nafasi ambayo sikustahili. Akasema bado ni mtoto mdogo tu, sijui namna gani ya kuweza kuwaongoza watu wako. Akasema, nakuomba unipe mimi mtumwa wako moyo wa adili ili niweze kuwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Akasema, kama ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Nataka nikwambie neno hili aliloliomba Mwenyezi Mungu alishangaa sana. Akasema, kwa nini ukuomba silaha? Kwa nini ukuomba utajiri uweze kuwashughulikia wengine? Umeomba roho ya kupambanua mema na mabaya. Umeomba hekima. Mwenyezi Mungu akampatia vyote. Hekima ambayo hakuna mtu yote alikuwa na hekima kama Sulemani, akampatia na mali na vitu vingine vyote alipewa. Sasa fundisho nalolipata katika tafakari ya leo, angalia unavyopewa nafasi kubwa ya kwenda mbele za Bwana. Vitu vingi unavyoviomba, tunavyoviomba ni vile vya kulipiza visasi. Ni vile vya kuwafanya wale maadui zetu waweze kutuona kwamba Mungu amejibu maombi. Si maombi ya kuomba hekima ya ndani sana Namna gani kuweza kuishi, kuweza kupambana mambo ya ajabu. Hebu badilisha namna yako kuweza kuomba, badilisha mitazamo yako kwa wale watu ambao unaona kabisa kama ni maadui zako. Ni kweli wamekunenea mabaya, wamekufanyia mabaya, ili Mwenyezi Mungu akuinue hapo ulipo. Ndiyo Paulo basi anakuja kuzungumza katika ile barua yake kwa Warumi, anasema kwamba Mungu katika mambo yote hapa duniani huwa anafanya kazi na wale wanaompenda katika kuwapatia mema pamoja kuwapatia mema, yani walioitwa kwa kusudi lake. Ukimpenda sana Mwenyezi Mungu atakupatia yote unayohitaji na atafanya kazi pamoja na wewe. Paulo alimpenda sana Mwenyezi Mungu. Huyu Suleiman alimpenda Mwenyezi Mungu, hakupenda mali za dunia, hakupenda vitu, na Mwenyezi Mungu akamuinua. Mpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, atafanya kazi pamoja na wewe kwa sababu amekuchagua, hawezi kukuacha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.